Habari za asubuhi, karibu sana katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kupewa ukubwa kwenye magazeti ya leo nchini Tanzania. Moja kwa moja na kamata gazeti Mwananchi mkononi mwangu kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika janga la udanganyifu la tikisa sekta ya elimu, polisi yathibitisha kuwashikilia wanafunzi feki 17, chuo kikuu huria cha Tanzania 7 waliofanyiwa mitihani wanaswa, 10 wasakwa, wadau waeleza udanganyifu kuwa janga linalochangia kuwa na wahitimu bomu na hatari kwa taifa. Takufahamu zaidi kama hata gazeti hili la Mwananchi, habari hii imeandikwa katika kurasa ya kwanza tu uweze kufahamu kuhusiana na wahitimu 17 feki. Ajali lori na bodaboda ilivyopoteza maisha watoto watatu Iringa. Uvushaji holela abiria Kigamboni, boti 4 za naswa. Chadema yaichana bajeti ya serikali ya shangaa. Takufahamu zaidi kamata gazeti Mwananchi, nenda katika kurasa ya 4. Habari imeandikwa hapo kuhusiana na Chadema, namna gani ambavyo wameichana serikali kuhusiana na bajeti. Utafahamu zaidi kutokea hapo kurasa ya 4. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu pia kupitia kile kilichoandikwa hapa. Gazeti Nipashe limeandika asubuhi hii ya leo, ripoti maalum undani wa ajali zinazoua ndugu kwa pamoja, wa saikolojia tiba, polisi wafichua mazito. Nenda katika kurasa ya 4, habari imeandikwa hapo pia kwa undani zaidi. TAKUKURU yasuka mikakati kunasa wanaoendeleza vitendo vya rushwa, mke akitoa siri za ndani jitafakari. Muda waongezwa kliniki ya Makonda, matibabu ya bure. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya pili ya gazeti hili la Nipashe Jumapili hii ya leo. Tanasha akubali matokeo, wanajeshi kuendelea kulinda mitaa Kenya. Mjumbe neki, kuna kundi linaichafua CCM. Takufahamu zaidi pia kamata gazeti hili la Nipashe, nenda katika kurasa ya 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Mbowe acharuka saruji kupanda bei. Namna gani ambavyo Mbowe pia amecharuka kuhusiana na saruji ambayo ni simenti kupanda bei. Kamata gazeti Nipashe, nenda katika kurasa ya 5. Habari imeandikwa hapo pia kwa undani na ukubwa zaidi. Na kamata gazeti lingine mkononi mwangu, gazeti Habari Leo Jumapili hii, kutazama kile kilichoandikwa hapa. Gazeti hili limeandika sheria yaja diaspora kumiliki ardhi nchini ni kwa masharti maalum, TAA kusimamia viwanja vya ndege vya serikali. Habari pia imeandikwa katika kurasa ya pili. Muhasi yatumia madada poa kutafiti chanjo ya ukimwi. DCEA yaonya dawa tiba zenye asili ya kulevya. Takufahamu zaidi kamata gazeti Habari Leo, nenda katika ukurasa wa 3. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Samia aongoza kikao kamati kuu CCM, waganga wilayani wabanwa matumizi ya magari ya afya. Majaliwa apongeza uongozi mpya wa TEC, kanisa la fungwa kwa kusababisha kifo cha kichanga. Ni baada ya mjamzito kushawishiwa kujifungulia kanisani. Kutaka kufahamu zaidi kamata gazeti hili la Habari Leo, nenda katika kurasa ya 4. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Na kamata gazeti lingine pia mkononi mwangu Jumapili ya leo Juni 30, kutazama kile kilichoandikwa hapa katika gazeti hili la Mzalendo. Gazeti hili limeandika wenye magari ya gesi kicheko, EWURA yaweka hadharani faida za uamuzi wa serikali kuondoa kodi ya shilingi 382 ya gesi kwenye magari. Wachumi wasema serikali sikivu imefanya maamuzi mazuri, waonyesha namna ya wadau kunufaika.
Habari hii imeandikwa katika kurasa ya 3 ya gazeti hili la Mzalendo asubuhi hii ya leo. Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Biteko amezungumza nini? Kamata gazeti Mzalendo. Hapi aanika ratiba wiki jumuiya ya wazazi CCM itakavyonoga Katavi. TAKUKURU mguu sawa kukubali rushwa uchaguzi. Takufahamu zaidi kamata gazeti Mzalendo, nenda katika kurasa ya 3, namna gani ambavyo TAKUKURU wameweka mguu sawa kukabiliana na rushwa kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi. Habari pia imeandikwa hapo kwa undani zaidi. Tanzania kuiuzia Zambia shehena kubwa ya mahindi. TARURA Iringa yaeleza faida lukuki kukamilika kwa daraja. Takufahamu zaidi kamata gazeti hili la Mzalendo, nenda katika kurasa ya 19 tu. Rais Dr. Mwinyi apewa 5 kila kona kuheshimu katiba. Hiki ni kuhusiana ambacho kilikuwa kinaendelea pale visiwani Zanzibar, kutaka kumwongezea Mheshimiwa Rais miaka mingine ya kuendelea kushika dola. Kutaka kufahamu zaidi kamata gazeti hili la Mzalendo, nenda tu katika kurasa ya 3. Habari imeandikwa hapo pia uweze kufahamu zaidi kile ambacho kinaendelea huko visiwani Zanzibar. Na kamata gazeti lingine, gazeti la mwisho mkononi mwangu asubuhi hii ya leo, pia kupitia na kutazama kile kilichoandikwa kwenye upande wa michezo. Gazeti Mwanaspoti asubuhi hii ya leo limeandika Profesa J Sugu wanasili nzito Bongo Flava. Namna gani ambavyo wanasili nzito? Kamata gazeti hili la Mwanaspoti, nenda katika kurasa ya 10. Habari hii imeandikwa hapo pia. Usajili mpya, Gamondi atoa neno Yanga. Neno gani hili la Gamondi kuelekea usajili mpya? Kwa sababu pia timu ziko katika vipindi mbalimbali vya usajili na mpaka sasa Young Africans bado hakuna ambaye wameweza kumsogeza pale Jangwani. Kwa kutaka kufahamu zaidi, kama gazeti hili la Mwanaspoti, nenda katika kurasa ya 2. Habari hiyo pia imeandikwa hapo kwa undani na ukubwa zaidi. Mrithi wa Inonga, kocha freshi Mo amaliza mchezo kambi kesho. Namna gani ambavyo mchezo umekwisha kumaliza Simba na mwenyekiti wa klabu hiyo Bwana Mohamed Dewji. Kama za gazeti hili la Mwanaspoti waweze kufahamu namna gani ambavyo kwanza mrisi wa Inonga ameweza kutoa, kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana katika klabu hii ya Simba. Inasemekana amekuja beki mwenye spidi ya SGR. Ukitaka kufahamu zaidi kamata gazeti hili la Mwanaspoti, nenda katika kurasa ya 2, utakutana hiyo habari hapo uweze kufahamu zaidi. Bado hataki kurudia makosa. Nani? Inaonekana picha ya Feitoto hapa. Kamata gazeti hili la Mwanaspoti uweze kufahamu namna gani ambavyo hahitaji kurudia makosa Feisal Salum Feitoto. LeBron, wanawake waweka rekodi mpya NBA. Na kufikia hapo mimi sina la ziada katika dukuzi ya vichwa mbalimbali vya magazeti vilivyochomoza na kupewa ukubwa asubuhi hii ya leo kutokea nchini Tanzania. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Habari Plus, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zote kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania ambazo zitakujia hivi punde. Mimi ni George Emmanuel, mpaka wakati mwingine.